Watu mnaoishi Dar es Salaam maeneo ya Upanga, eneo la pale DIT, ukipanda huko juu, ukipita barabara hii ya Morogoro Road, kama unaelekea Ubungo pale DIT, upande wa kulia, ule upande wa juu wote ule juu ule, nimeona kuna tukio la kijambazi ambalo linapangwa kufanywa. Lakini pia na eneo lingine ni hapa Arusha, maeneo ya kule Technical, Arusha Technical. Nimeona mazingira yale. Kwa hiyo kuna Wahindi ambao hawajui Kiswahili, hawajui Kiswahili kabisa, hawajui, ila wamepanga kufanya tukio la ujambazi. Wako na hawako wengi, wapo kama watatu au wawili tu, watatu au wawili, yani sio wengi, watatu au wawili. Alafu wana silaha kali, yani wana bastola, na lengo lao ni kuchukua fedha. Na nikaona watu ambao wanafanyiwa huo ujambazi, especially nimeona ni watu ambao ni wanafunzi. Nimeona ni wanafunzi, narudia, wanafunzi wa vyuo. Nimeona hali hiyo. Kwa hiyo wanafunzi ambao mnaishi maeneo ya Upanga, DIT pale, CBE, maeneo ya pale. Lakini ukija makao mapya, wale ambao ni wanafunzi wa pale Arusha Technical pale, wanafunzi wa pale. Kwa hiyo kuna ujambazi ambao unakwenda kufanyika. Na nimeona kuna kijana mmoja anapigwa risasi. Kijana mmoja ambaye kijana huyu na yeye ni wa Kihindi, mrefu, ni mtu wa mazoezi, wa vyuma hivi, mazoezi, ana six pack. Na nikaona alikuwa amevaa fulana nyeupe akiwa amevaa na jeans. Kijana wa kiume mrefu wa Kihindi, umeona anapigwa risasi ya moyo hapa, inapiga hapa katikati, na huyu kijana anakwenda kufa. Lakini pia nikaona pia na vijana wa kiume na wa kike, na wengi walikuwa ni wa kike, wanapigwa risasi nyingi na huyu Mhindi na wanakufa, kwa sababu huyu kijana wa mmoja aliamua kuleta vurugu. Maana kabisa kabisa nikaona wamevamia, alafu wakawa wanachukua pesa, baadhi ya watu wakawa ni watulivu. Kwa hiyo mmoja akaanzisha vurugu kwamba hapana, haiwezekani, hapana, haiwezekani. Ile hapana haiwezekani ikapelekea sasa wakapigwa risasi baadhi ya wanawake, mabinti binti hawa na vijana baadhi ya kiume. Lakini wa kwanza ambaye alikuwa kupigwa risasi ni kijana wa kiume mrefu wa Kihindi. Narudia, wa Kihindi amepigwa risasi, au ni kijana mwenye jamii ya Kiarabu, tuseme hivyo ili nieleweke. Kijana mwenye jamii ya Kiarabu amepigwa risasi ya hapa kwenye kifua katikati hapa, na anaanguka chini anakufa. Lakini pia nikaona kuna wengine nao pia wanakatwa mapanga, wanakatwa mkono wa kulia au maeneo ya mikono na mguu wa kulia, yaani upande mmoja huu kukatwa mkono na mguu. Nimeona kitu hicho kinakwenda kutokea, na Bwana akaniambia nenda kawatoroshe, nenda kawatoroshe haya majanga yasije yakawapata. Kuwatorosha ni kupi? Ndio hiki na ambacho nawaambia hapa, nawashtua mapema kwamba kuna jambo hili linatokea. Kwa hiyo kuweni waangalifu. Narudia, mnaoishi Upanga, maeneo ya Dar es Salaam Upanga, au tu nirahisishe maeneo ya Posta, maeneo ya Posta, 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 kuna tukio la ujambazi linakwenda kutokea, na wanaofanya huo ujambazi ni watu wa jamii ya Kihindi au wanaofanania Uhindi, watakwenda kufanya hilo tukio. Kwa hiyo muwe makini. Arusha Technical, matukio hayo, au maeneo ya Triple A Sakina kule, ujambazi unakwenda kutokea. Kwa hiyo kuweni makini sana. Nimeona mageti yenu mmeacha wazi, milango mmeacha wazi, wakaingia kilaini kabisa. Kwa hiyo kuepuka hapo, kuweni makini, ongezeni umakini sana. Nyinyi ambao mnapokea pokea wageni, usipokee mgeni ambaye humjui. Usiruhusu mtu aingie hostel au aingie kwenye room yako ambaye humjui. Barikiwe sana.